Mshikaji wangu, na nikwambie kwamba ukweli ni kwamba mshikaji wetu Diamond Platnumz bwana, katika hii chati ambayo nimekupanga mshikaji wangu, ngoma ambayo imemweka pale kati bwana ni ngoma ambayo inafahamika jina la Down. Umeona bwana, ngoma ambayo inasumbua sana in town, lakini pia kwa mwanetu Toto Badi Marioo bwana, ngoma ambayo imemsogeza pale katika hit all the way from Africa bwana, ngoma inafahamika kwa jina la Nairobi.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni ngoma ambayo amemshirikisha mshikaji wetu all the way from 254 hapa tunamzungumzia Bien.
Oh yeah. Bien, bien. Oh yeah. Sawa.
Umeona bwana, ni ngoma ambazo zimefanya poa pale in town, lakini kwamba ni time ya kuwapongeza washindi wetu, wewe ambavyo tuseme kwamba wewe ambavyo wanavyotuwakilisha bwana, kwa kwamba ni kubwa sana, yani kwamba bendera ya taifa ipo yeah, vitu kama hivyo mzee wangu.
Inapepea. Yes, for sure. Kabisa kabisa. Kuna sehemu ambazo maybe hawajui Tanzania, lakini through this I guess they will know sasa, yani watajua kwamba kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz, kuna mtu anaitwa Marioo somewhere na vitu kama hivyo, lakini pia na wengine wengi ambao wataendelea ku rise up kwa sababu sio wawili tu ambao wanasumbua sana, lakini tuseme kwamba wamepata privilege ya kuingia kwenye hiyo top 50 hits, lakini tunategemea kwamba na wengine wengi ambao nao tunajua kwamba wanafanya vizuri sana, very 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 soon nao tutaanza kuwaona kwenye hizo chart kabisa, kwa sababu tunaona yani the way wanakimbiza.
Umeona bwana. Si ndio? Yeah. Si ndio bwana?
Namuona Rayvanny anakuja kwa kasi yani ambao haisomeki kabisa. Naona kina Harmonize wanatutishia huku, maana niseme wanatutishia kwamba kuna kuja vitu ambavyo vitakuwa very viral.
Yeah.
So kina mnafanya hivi tuna expect kwamba hii top 50 ambayo tumeiona today ambao wameingia wabongo wawili, next time itakuwa na wazaidi, kwa sababu wapo tuna vipaji lakini pia ni ambao vinasumbua sana.
Kabisa.